Kituo kiko Chanika Zogoali, tena hapa panaitwa kwa Kibadeni. Kuna kituo chenyewe unakwenda kwa Kibadeni. Ukija pale ukitoka tu nyumbani kwa makamu wa rais, kituo kinachofuata ndio unakuja kunikuta mimi. Na hichi kituo nimekianzisha mwaka
1900
1915.
1000
Ndio 1900
1995 au 2005?
2005.
Ah, sawa. Sio 2015.
2015.
Ah, sawa sasa.
2015 nimeanzisha hapa. Na hili ilikuwa ni msukumo wa mdogo wangu marehemu Shomari. Yeye aliniambia, ndio alianza kununua maeneo huku. Akaniomba kwamba bana njoo tukae pamoja kule. Nikaambia bana mimi nashuka, anasema mpira si utafanyia kule kule. Tutachukua na eneo tutaweka kiwanja cha mpira. Kwa hiyo nikaitikia wito wake, nikaja kuweka kituo huku. Na lengo kubwa ni kuwasaidia vijana. Na unajua bana maisha kuna watu wengi. Mimi wakati sijaingia sijawa kwenye mpira sawa sawa, nilikuwa napita nasoma. Mimi nimemaliza middle school darasa la 8 Makurumla Dar es Salaam. Ilikuwa unatembea unakuta huyu dokta, unamkuta huyu mwalimu, unakuta huyu pilot anaendesha ndege, unakuta yani watu wenyewe, huyu mkubwa labda polisi au mtu. Na mimi nataka nipate umaarufu, nifanyeje sasa? Nikaona du, ngoja hapa nipambane. Katika kupambana kwangu, chepesi kwangu ambacho nilikuwa na uwezo ni kucheza mpira. Kwa hiyo ilikuwa mimi nikitoka shule tusifike nyumbani. Nikifika barabarani nacheza, nikifika barabarani nikicheza mpira, watu wananishabikia, maana wanapenda. Wakimaliza wananipa hela. Sasa narudi nyumbani mimi hela ya shule ya kesho na ndugu zangu nishaipata kule nilipocheza mpira. Kwa hiyo alafu ilikuwa na watu wananitambua.
Sawa. Sawa. Kituo kinaendeleaje? Kina watoto kwa maana vijana wangapi sasa hivi na maendeleo yake yakoje?
Vijana nao karibu 20, 25 wapo. Kuna wengine wanakaa hapa hapa, wengine wanakuja wanafanya mazoezi alafu wanaondoka. Na wengine kuna wanaokaa hapa hapa na kuna wanaokuja na kuondoka.
Sawa. Mtu akitaka kujiunga au mzazi akitaka kumleta kijana wake au kijana akitaka kuja mwenyewe, utaratibu ukoje?
Utaratibu ni kwamba namleta kijana wake na picha mbili, passport size na cheti cha kuzaliwa, kopi ya cheti cha kuzaliwa.
Sawa. Kuna
Lazima aje navyo. Alafu kuna kuwa na vitu vingine, mambo ya chakula, mahali pa kulala. Kwa hiyo lazima anakuja, labda na unamwambia anakuja na godoro lake, anakuja mambo ya chakula wanajipikia wenyewe, wanapika wenyewe, au wakati mwingine tunapika wananunua, na gharama zake wanalipa kama shilingi 60,000 wanapojiunga.
unapojiunga kuishi labda kwa mwezi wanalipa au ukishalipa hiyo
Kujiunga, wanalipa 10,000 kwa ajili ya kulala kwa mwezi.
kwa mwezi.
Analipa 5,000, 10,000 kwa registration, na alafu analipa ada ya shilingi 40,000 kama 60,000 kwa mwezi wa kwanza.
Kuna vijana tayari wameshapata nafasi ya kwenda kucheza katika maeneo mengine tofauti tofauti,
Wanacheza cheza nje.
kama labda wapi ushakuona?
Wanaenda Zanzibar, wengine wanacheza klabu hizi za mjini, wanatoka.
Sawa mzee wangu, shukrani sana.
Karibu sana.
Msaada, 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 msaada.
Kwa msaada.
Anahitaji wadau wamsaidie nini kwenye kituo chake?
Basi sawa.
Kwa namna ambavyo upo una kundi kubwa la vijana 20 sio mchezo kuishi nao na gharama ulizozitaja, pengine wewe maoni yako, unahitaji msaada kutoka kwa watu waweze kuongezea nguvu kuweza kukuza kituo chako cha kutunza vijana na kulea.
Kwa kweli nahitaji sana msaada. Kama mtu anaona anaweza kuja kunisaidia. Tena sio kwamba iwe kitu aje tusaidiane kuendesha hizi shughuli. Maana kuna vitu vingi vinahitaji, inahitajika mipira. Mipira sio chini mipira 15, 20 mpaka 30. Kila siku uwe nayo, na ukitumia mwezi mmoja tu miwili, mipira imeshakwisha. Kuna vifaa, bibs zinatakiwa, jezi. Kwa hiyo kwa kutaka kuwasaidia vijana, mimi nasema watu watoe msaada, na mimi nitajitahidi kusaidia vijana. Vijana sasa hivi wengi wakishamaliza shule darasa la 7 au form 4 wapo mjini wanazo na wanajua mpira. Sasa gharama nao wanashindwa, ukimwambia mtu aje mzazi wake kumnunulia viatu anashindwa. Kwa hiyo tunapata tabu, na kubwa labda zaidi tunategemea vilabu kama vyenu Simba.
Simba nao akiona mipira labda ameitumia wiki mbili tatu imechoka, basi watuletee, nampe kijana atuletee, tunaweza tena. Nitashukuru sana.
Sawa mzee wangu, nashukuru.